Kwanza nipongeze kwa hatua ambazo umekuwa ukizifanya mara kadhaa za kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa salama. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na viongozi wengine wa vyombo mbalimbali vya dola, maagizo yako tumeyapokea, tutayatekeleza, tutahakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linaendelea kuwa salama na usalama unaimarika zaidi. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, matukio yaliyotokea kule Mondole ambapo amri za mahakama zilitolewa tumetekeleza. Sisi Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam hatuna huruma na mhalifu. Mtu akishakuwa mhalifu tunamshughulikia kwa mujibu wa sheria na hatuna huruma na mtu anaitwa mhalifu. Wavamizi ni wahalifu kama wahalifu wengine, na ndio maana ile amri ya Mondole na maeneo mengine imetekelezeka. Kule Mpiji Magole ambapo mwenyekiti wa serikali za mtaa nyumba yake ilichomwa, tulichukua hatua pale pale. Tulifuatilia kwa haraka, watu 20 walikamatwa, tukafanya upelelezi wa haraka. Wamebaki watu 10 ambao ndio halisi waliohusika na tukio lile. Wale wote wako ndani na watapelekwa mbele ya sheria kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Haturuhusu hata kidogo wakati wa utekelezaji wa sheria au amri za mahakama au maelekezo ya serikali mtu yoyote kuingilia kati, kuzuia au kujaribu kukwamisha jitihada za serikali ambazo zinafanyika ili kuimarisha usalama katika jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anamalizia kwa kusema nitaendelea kushirikiana na viongozi wengine wa kamati ya usalama, vyombo vingine vya dola kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linaendelea kuwa salama na jitihada zote zinavyofanywa na viongozi wetu wakuu ukiwemo wewe kwamba hali inatekelezeka na Dar es Salaam inakuwa sehemu salama ya kukimbilia. Naomba kuwasilisha.